Matengenezo ya kiroho ni hali ya kujichunguza au kujifanyia tathmini ya mwenendo wako wa kiroho na kuchukua hatua za kufanya maboresho katika sehemu unazoona ubora umepungua. Unaanza kujipeleleza mwenyewe kwamba hivi mahusiano yangu na Mungu yakoje? Mwenendo wangu ukoje? Unajifanyia tathmini ya hali yako ya kiroho. Unajiuliza, hivi hali yangu ikoje? Hivi niko kama jana? Niko kama juzi? Niko vile vile? Nimeongezeka au nimepungua? Mahusiano yangu na Mungu, hali yangu ya utakatifu ikoje? Hali yangu ya uaminifu ikoje mbele za Mungu? Ni mwaminifu mbele za Mungu kumtolea mafungu ya 10 kama nilivyokuwa nafanya juzi na jana? Ni mwaminifu kumtolea Mungu ahadi ambazo ninaahidi kanisani kama juzi na jana? Juzi ulikuwa ukiahidi unatimiza. Leo hata usipotimiza unasema potelea mbali. Nitaahidi upya siku nyingine. Haleluya. Yeah. Lakini pia matengenezo ya kiroho ni hali ya kujifanyia maboresho ya viwango vyako vya kiroho kwa ajili ya kujiandaa kupokea upako mpya na neema ya kutembea na Mungu katika msimu mpya wa uamsho. Amina. Matengenezo ya kiroho ni hali ya kuboresha viwango, kuboresha viwango. Unaboresha viwango vya maombi. Nilikuwa naomba nusu saa, sasa naboresha kiwango changu cha maombi, nitaomba zaidi. Nilikuwa ninafunga tu masaa 6, sasa nitakuwa nafunga masaa 12. Nilikuwa nafunga masaa 12, sasa nitakuwa nafunga masaa 24. Nilikuwa nafunga masaa 24, sasa nitakuwa nafunga masaa 72. Nitakuwa ninafunga masaa 48. Nitakuwa ninafunga siku 10. Nitakuwa nafunga mwezi mzima. Unaboresha. Nilikuwa nasoma Biblia kila siku mistari 3, sasa hivi nitakuwa nasoma sura 1. Nilikuwa nasoma sura 1, nitakuwa nasoma sura 2. Unaboresha viwango vyako vya kiroho. Haleluya. Una raise standard, raise your standard of prayer, your standard of fasting, raise your standard of reading your Bible. Amen. Unainua viwango vyako vya kusoma Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Swali la muhimu kujiuliza katika maisha yako sio ulianzaje safari yako ya wokovu, bali ni unaendeleaje leo katika safari yako ya wokovu. Kwa sababu kuna watu walianza vizuri, lakini leo hali yao ni mbaya. Kuna watu wanakuambia mimi nilikuwa nalala kanisani, mimi usinione hivi, mimi nilikuwa nafunga bwana. Okay, hatujali ulianzaje, hali yako ya sasa ikoje? Kwa sababu jambo la msingi katika maisha ya wokovu sio ulikuwaje ulikotokea, bali ni ukoje kwa sasa. Inawezekana ulianza vizuri, lakini leo hali yako ni mbaya. Biblia inasema hivi, igeni imani yao waliomaliza vizuri. Kuna watu walianza vizuri, walikuwa waaminifu, walikuwa wanalala kanisani, walikuwa wanatoa mapato mafungu ya 10 ya kila kitu wanachokipata. Haleluya. Walikuwa wanahudhuria ibada zote za kanisa, walikuwa wanafanya kila kitu. Hata mchungaji akimwambia leo nakupa kazi fulani, anafanya bila manunguniko. Lakini leo hali yake ni mbaya, amejaa manunguniko. Hata ukimtolea tu mfano kanisani, sasa mchungaji alikuwa ananihubiri ni mimi, ananisema. Sasa nataka tumseme nani? Sasa umekuja kanisani nataka nimseme mtu ambaye yuko kilabuni. Na kusema wewe mwenyewe uliyekuja, sasa umekuja sisi nikuseme. Mchungaji alikuwa ananisema ni mimi pale. Kwa hiyo unataka nini sasa? Haleluya. Kwa sababu kuna watu hao makanisani hata ikitokea Mungu amekupa ujumbe wa kuzungumza naye au hata umezungumza kitu kimemgusa yeye anakasirika. Kwa nini asingeniita pembeni? Alikuwa ananisema mbele ya kanisa.
Angehubiri tu neno la Mungu. Sasa neno la Mungu si ni kwa ajili yako? Na ushukuru Mungu nimekusema. Haleluya. Mchungaji mmoja akaniuliza akasema hivi, mchungaji, kwa mfano una ofisi, akaja mtu anaumwa ukimwi ofisini kwako. Amekuja mtu ofisini kwako akasema, pastor, ninaumwa ukimwi. Ukamwombea kabisa, mkamalizana. Alafu ukafika pale mbele unahubiri, Roho Mtakatifu anakuambia kuna mtu yuko hapa ana ukimwi, mwite nimuombee, mwite umuombee. Utafanyeje? Asubuhi kuna mtu amekuja anaumwa ukimwi, umemuombea. Yeye mwenyewe amejileta, pastor, naumwa ukimwi, umemuombea ofisini mkiwa peke yenu. Sasa uko hapa madhabahuni, Roho Mtakatifu anakuambia kuna mtu anaumwa ukimwi, mwite umuombee. Anasema utaita au utafanyaje? Kwa sababu asubuhi kuna mtu alikuja ofisini akasema naumwa ukimwi. Utaita, utasema jamani, nasikia Mungu ananiambia kuna mtu yuko hapa anaumwa ukimwi, pita mbele haraka. Unajua wachungaji tuna mitihani fulani my dear. Utafanyaje? Utaita? Alafu unaongea na sababu Bwana ananionyesha kuna mtu yuko hapa anaumwa ukimwi. Sijui hajaniambia jina, ila kama ni wewe ndio. Alafu asubuhi kuna mtu alikuja ofisini ana shida hiyo hiyo. Hebu ashumu umeongea hivyo. Nasikia vizuri eh? Yule mtu ataanza kujifikiriaje? Eh? Sasa jamani, kwa mfano nimejua shida yako, Mungu akaniambia nitamke kitu kama hicho. Je, niogope kumtii Mungu kwa ajili yako? Eh? Niogope kumtii Mungu kwa sababu yako? Unaona eh? Juzi niliwaambia nikasema ibada, lengo la kwanza la ibada ni kumfurahisha Mungu kwanza, bila kujali watu watajisikiaje. Si mnakumbuka?
Amen.
Lengo la kwanza la ibada sio kumfurahisha moyo wa mtu. Unasikia vizuri?
Amen.
Mtihani unaokujaga kwamba sasa Mungu watu watanielewaje? Unaangalia yule mtu naye amekaa kabisa kwenye kiti anakuangalia. Haleluya.
Amina.
Au mtu amekuja asubuhi akaniambia ni pastor, yaani pastor ndoa yangu inanisumbua, nikamuombea. Alafu nimekuja hapa madhabahuni nahubiri sasa. Alafu naye Mungu naye alivyo na akili anakusahaulisha mchungaji. Kuna watu ndoa zao zinasumbua. Omba, omba. Alafu anasema ai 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 Mungu wangu. Si atasema nilikuwa namsema ni yeye. Haleluya. Kwa unakuta pastor amehubiri anakuja kukumbuka baadaye. Sasa oh, hivi hata sema nimemsema ni yeye kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisemwa na mchungaji furahi. Sawa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisemwa na mchungaji sasa umekuja hapa afu nimseme mwenye yuko nje. Si ninakusema wewe uliyekuja? Tumseme nani sasa? Aliyeko au aliye nje? Ukisemwa tengeneza, sema amina.
Amen.
Usimkasirikie mchungaji kwa mchungaji. Mashavu yanaanza kunenepa. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo swali zuri kujiuliza ni kwamba hali yako ya leo ikoje? Leo. Leo. Leo hali yako ikoje leo? Mbele za Mungu ikoje? Leo wewe ni mwaminifu mbele za Mungu. Leo unaishi maisha matakatifu. Leo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nilikwambia Mungu aliniambia kuna watu wana ugomvi na Mungu. You know, unaweza ukaja kanisani unaimba kabisa huko mbele, lakini ndani unajua sijakaa vizuri na Mungu. Unaweza ukaja kanisani kabisa umeshika maiki unaimba haleluya, haleluya, lakini ndani unajua kwamba Kweli mimi na baba tuna ugomvi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani yuko hapa mbele kabisa. Basi haleluya, haleluya, na uko unaimba amen. Haleluya, amen. Bwana asifiwe. Mpaka jasho linatoka. Lakini kusema ukweli, mahusiano yako na Mungu ni mabovu.
Amina.
Mungu akikuangalia anasikia harufu ya uvundo. Mainzi mafu yamevundisha uvundo wa muuza malaha. Yameozesha manukato ya muuza malaha. Ya muuza marashi. Haleluya.
Amen.
Mainzi yamedumbukia. Unauza perfume, mainzi yale makubwa yale yakadumbukia yakaozea momwe. Kwa badala ya kusikia harufu ya perfume, Haleluya.
Amen.
Hivi wali harufu yake ikoje jamani? Ukiharibika? Mbaya. Mbaya hiyo. Si ndio? Sasa Mungu badala ya kukufurahia anasikia harufu mbaya. Mungu anaanza kufanya hivi. Haleluya.
Amen.
Shanda rabakoria. Kila wakati ambao Mungu anatuita kufanya matengenezo ya kiroho huwa anataka kuleta uamsho mpya. Kuna watu niliwaambia nikasema kwamba kanisa hili tumeingia kwenye msimu Wangapi wanakumbuka hilo neno?
mpya.
Niliongea, si ndio?
Amina.
Tubadilishe mwenendo wetu mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Yeah. Mithali anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo jamani, jambo la kwanza tunatakiwa tuhakikishe tunatengeneza na nani? Na Mungu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa.
Amina.
Edina, hauna Biblia ya Kiswahili kwenye simu yako? Kiingereza na Kiswahili. Sawa, nimeona. English Swahili Bible. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa habari ya matengenezo nimekudokezea kidogo, kesho tena nitakudokezea. Lakini kuna sababu zinazochochea ugomvi kati ya mtu na Mungu wake. Kuna mambo yanakufanya uwe na ugomvi na Mungu. Ni kama vile pastor hapa naweza nikawa hapa ninahubiri, kuna kitu natamani kuongea, Roho Mtakatifu anasema usiseme, alafu nikalazimisha nikaongea. Mnaweza mkapiga kabisa makofi. Lakini ndani yangu Roho Mtakatifu anasema subiri. Ni kama vile mtoto yuko na mama amedogoa mboga wageni, au mama anasema subiri wageni waondoke, tutamalizana baadaye. Si ndiye? Naweza nikawa hapa nimeongea, kumbe nimeongea kitu ambacho Mungu ananikataza kusema. Alafu ndani yangu mimi naendelea kuhubiri, kumbe huko najikaza tu kutabasamu, kumbe ndani yangu Roho Mtakatifu anasema tutaonana baadaye chemba tukiwa peke yetu. Kwa hiyo mbele za watu naonekana tu niko vizuri, lakini kumbe nimeingia kwenye mgogoro na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Unasikia vizuri? Kabisa. Kumbe nimeingia mgogoro baadaye sasa hapa ibada imeshaisha, mmetawanyika na baki sasa peke yangu. Roho Mtakatifu anasema nilikwambiaje? Ulisema nisiseme. Ulimuogopa nani mpaka ukaamua kusema? Ulimuogopa nani kuliko mimi? Ukisoma kitabu cha Isaya. Isaya ngapi? Anasema ulimuogopa na ukamhofu nani hata ukasema uongo? Ni nani uliyemuogopa zaidi yangu? Ni kitu gani ulikiogopa kuliko kuniogopa mimi? Sikia vizuri. Hilo andiko oh my God. Sara Makoria Matala Bakari. Okay. Oh, sawa. Taonyesha wakati mwingine. Naona nashindwa kusearch bwana kwenye Biblia yako, nashindwa kusearch vifungu.
Sasa sababu ya kwanza inayomfanya mwana wa Mungu akawa na ugomvi na babake ni kutenda uovu. Ni kufanya nini? Ni kutenda uovu. Nani anaelewa maana ya neno uovu? Uovu, kuna mtu anasema kuna tofauti gani kati ya dhambi, kosa na uovu? Kwenye kitabu hiki nimetafsiri kitabu cha matengenezo ya kiroho, nimeeleza tofauti kati ya kosa, dhambi na uovu. Nimeelezea tofauti yake. Sasa uovu ni dhambi inayofanyika kwa makusudi. Yaani muhusika anafanya huku anaelewa kabisa anachokifanya. Uovu sio dhambi ya bahati mbaya. Kwamba usamani si ukusudia bahati mbaya. Uovu ni dhambi inayofanyika kwa makusudi. Yaani wewe si ni muhusika, unajua kabisa kwamba hii kitu hakimpendezi Mungu. Na uovu huwa muhusika anaifanya kwa sababu hana hofu ya Mungu. Kuna sababu ambazo zinafanya mtu afanye uovu. Sababu ya kwanza, kwa sababu muhusika hana hofu ya Mungu. Sawa? Pili, anafanya au kwa sababu atatubu baadaye. Ndio maana kabla mtu hajafanya uovu anajitetea kwanza. Nasikia Mungu, najua mimi sio malaika. Mimi sio malaika, Mungu utanisamehe tu, hata wewe unajua sijakamilika. Alafu anafanya. Yaani muovu huwa ana tabia ya kujitetea kabla hajafanya. Au anasema Mungu utanisamehe tu, huko anafanya. Yaani mtu anayefanya uovu huwa anafanya akiwa na akili timamu kabisa kwamba ninachofanya hakimpendezi Mungu, lakini anafanya kwa sababu ya matumizi mabaya ya neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kwa sababu ya matumizi mabaya nini? Ya neema. Anachezea neema. Sasa nitatubu tu hata baadaye, Mungu atanisamehe. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja?
Amina.
Au anafanya kwa sababu muogopi Mungu. Tunasikia mnasema Bwana acha Bwana tena motoni. Asapoti na mbali kama nikaendage Bwana. Kwani nitakuwa peke yangu? Je, kuna mtu yaani mtu ameboeka mpaka unamwambia Bwana usifanye hivyo ni dhambi, support ile mbali. Kama ni jehanamu nikaendage Bwana. Kwani nitakuwa mwenyewe, sitakuwa wengi. Haleluya.
Amina.
Amina. Lakini uovu ni nini? Uovu ni dhambi inayofanyika katikati ya uwepo wa Mungu. You do sin in the presence of God. Yaani unafanya dhambi katikati ya uwepo wa Mungu. Ndio maana Wakristo ndio wanaoongozwa kwa kufanya maovu. Kwa sababu Mungu yuko ndani na anafanya dhambi, na Mungu kabisa anaye. Anafanya dhambi katikati ya uwepo wa Mungu. Uovu. You do evil in the presence of God. You don't care. Haujali. Unafanya uovu katikati ya uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hauogopi ya kwamba I am the temple of Holy Spirit. Mimi ni nyumba ya Roho Mtakatifu. I am the dwelling place of God. Mungu amenifanya kuwa makao yake. Mungu amekaa ndani yangu. Eh? Unajua yote and you still doing the sin. Unajua yote na unaendelea kufanya dhambi. Unafanya uovu na unajua kabisa Mungu yuko na wewe. Yaani uovu ni kama ile dhambi aliyoifanya Yuda. Anajua kabisa huyu ni yani anamsaliti Yesu kabisa yani. Kwa busu takatifu. Sio kila anayekubusu anakupenda. Mwingine anakupa busu la Yuda. Hebu sema busu la Yuda.
Busu la Yuda.
Unalifahamu busu la Yuda? Eh? Busu la Yuda. Nasikia mabinti zangu, kuna mabusu ya Yuda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mabinti zangu hapo mmekaa, haleluya.
Amina.
Kuna busu linaitwa busu la Yuda. Yaani ile ni busu la usaliti. Kwa sababu Yuda alisema ili wasinigundue. Kwa Sababu Yuda alijua akimuuza Yesu, Yesu atatoroka. Sasa Yuda akasema ili hapa baadaye Yesu akiwatoroka, si unakumbuka kuna kipindi walimkamata Yesu, Yesu akapita katikati yao bila kumuona. Kwa hiyo Yuda akajua huyu mwamba akamatiki. Kwa sababu Yuda anapenda hela, akasema ngoja nipate hela. Alafu ndio maana Yuda akawaambia akasema mimi nitatangulia mbele yenu, nyie mnifuate nyuma nyuma kidogo. Nitakuwa kama nasalimiana nao, si ningekuwa siko nao. Yule nitakayemsalimia kwa kumbusu, kwa mimi nitajifanya namsalimia, oh wow, habari za tangu jana. Mwa, nitambusu Yesu kwenye paji la uso. Najifanya kama vile leo nilimisi sana. Nasikia vizuri? Yuda anasema ili baadaye Yesu akimkamata atapita kati yao bila kumuona. Atawatoroka tena. Alafu akiwatoroka si nitakutana nao, kwa hawatanigundua. Zile hela nitenda labda nadaiwa ada za watoto, nitalipa ada ya mtoto shuleni, alafu hawatanigundua. Kwa hiyo Yuda hakumuuza Yesu kwa sababu alikuwa anataka kumuua. Yuda alikuwa na tamaa ya hela. Alijua Yesu atatoroka. Ndio maana Yuda alipokuta Yesu amekamatwa kabisa, Yuda anasema, "Hey, mbona ameenda tofauti na nilivyokusudia?" Yuda akachukua hela zake akasema, "Jamani, chukua hela zenu." Wakasema, "Hatutaki. Tumefanya biashara yameisha. Ondoka na hela zako." Yuda akasema, "Pote ya mbala," akawarushia hela zao. Akazila na hela Yuda akaenda kujinyonga. Sasa nifanye jamani, niliyemuuza ameshaamua, mimi nilifikia atatoroka. Akamkosa Yesu, akakosa na hela. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie jamani, tusiwe kama Yuda. Yaani ukiwa kama Yuda unakosa vyote.
Amen.
Sikia vizuri. Unakosa vyote. Kitabu cha Timotheo cha pili sura, yes, Timothy Arabadagades. Timothy. Second Timothy chapter 2. Timotheo cha pili sura ya pili mstari wa 19. Anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Hebu sema auache uovu.
Auache uovu.
Sema tena auache uovu.
Auache uovu.
Mungu anasema kila anayelitaja jina la Bwana auache. Si umeelewa maana ya uovu?
Amina.
Si umeelewa?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Auache uovu. Ehe. Kwa nini Biblia inasema kwamba kila alitajaye jina la Bwana auache uovu? Kwa sababu nyingi. Miongoni mwake ni hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwa ajili ya manufaa ya ufalme wa Mungu. Sababu ya pili ni kwa ajili ya manufaa yako, kwa kuwa wana wa Skewa walikuwa wanafanya maovu huku wanahitaji jina la nani?
La Bwana.
Pepo akawalipua. Wewe unataja jina la Bwana, unaingia katika vita vya kiroho na shetani. Unajua uovu. Kwa nini nimesema kwa faida yako, kwa faida ya ufalme wa mbinguni? Kwa sababu utasababisha jina la Mungu litukanwe. Sikia vizuri?
Amen.
Utasababisha jina la Mungu lifanye nini?
Litukanwe.
Mungu atatukanwa kwa sababu yako. Lakini kwa manufaa yako kivipi? Unapofanya uovu, uovu ni hatimiliki ya shetani kukushikilia na kukuonea hata kukuangamiza. Sawa?
Amen.
Uovu ni nini?
Hatimiliki ya shetani.
Ni hatimiliki ya shetani, ni leseni ya shetani kukutesa. Kwa kila mtu anayefanya uovu manake umempa shetani leseni ya kukutesa. Kila unapofanya uovu, maana yake unamwambia shetani, chukua leseni, chukua hatimiliki ya kunionea, ya kunitesa hadi kuniangamiza. Kila unapofanya uovu, shetani anapata sababu inayompa uhalali wa kuyashikilia maisha yako. Kila unapofanya uovu unampa shetani anapata sababu ya kupata haki. Shetani anakuwa na haki kabisa, anakuwa na haki kabisa, anakuwa na uhalali wa kukuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu umetenda uovu.
Amen.
Sawa? Haleluya. Kwa hiyo leo kuna watu ambao wameingia kwenye ugomvi na Mungu kwa sababu ni wataalamu wa kufanya uovu. Wanakuja kanisani kila siku, lakini ni wataalamu wa kutenda dhambi. Na kila akitaka kutenda dhambi anajitetea kwanza. Anasema, Mungu, unajua mimi sijakamilika Bwana, utanisamehe tu. Waovu nimekwambia wana tabia ya kujitetea kabla hawajatenda machukizo. Anajua kabisa ninachofanya kinamchukiza Mungu, ila anajitetea kwanza. Mungu utanisamehe tu Bwana, sina namna. Alafu anafanya. Unajua Mungu anapanda hizi. Mungu si mwepesi wa hasira, ila anazo. Unasikia vizuri? Nasema Biblia haijasema Mungu hana hasira. Imesema Mungu si mwepesi. Hawajui kusikia sana. Hasira ya Bwana ikawaka. Hawajasoma Biblia, kamuulize Musa. Soma habari za Musa. Musa, Mungu anataka kumtuma Musa. Na kutuma nenda kaokoe watu wangu kwa Farao. Musa anajitetea. Musa hivi, Musa anajitetea. Biblia inasema hasira za Bwana zikawaka juu ya Musa. Mungu alikuwa na mpango wa kumuondolea Musa kigugumizi, ila Mungu akaahirisha. Akasema, Musa, aliyeumba kinywa cha mwenye kigugumizi ni nani? Musa akasema ni wewe. Mungu alikuwa na mpango wa kumuondolea Musa kigugumizi, lakini mpaka Musa anakufa alikuwa anasema hapana, ndiyo. Unasikia vizuri? Musa akafa na kigugumizi chake kwa sababu ya Mungu anamwambia hiki, Musa anasema hiki. Biblia inasema hasira za Bwana zikawaka juu ya Musa. Unasikia vizuri?
Amen.
Lakini sehemu nyingine utaona Mungu alitaka kumuua Musa. Mimi nilishangaa. Mungu anataka kufanya nini? Hujasoma Biblia yako? Musa, Mungu amemuita Musa. Nenda kawaokoe wana wangu, si ndio? Israeli. Musa akamchukua na mke wake, wanaongozana. Mungu akamwambia Musa, akasema, Musa, kumbuka agano langu, kwa sababu Musa alikuwa hajawafanyia tohara watoto wake. Na Mungu aliweka agano na Ibrahimu kwamba uzao wako, mtoto wa kiume akifikisha siku 7 utamfanyia tohara. Ile damu itakayomwagika ni damu ya agano. Ni damu ya nini? Ni damu ya agano. Ninakwambia ni damu ya agano. Speaker. Ndiyo maana leo asilimia kubwa ya watu sina maana mbaya, unasikia mtu wa Mungu. Asilimia kubwa ya watu wanaofanya tohara hospitalini, asilimia kubwa wengi ni maajenti. Watu kabisa nakwambia. Nasikia vizuri eh? Sijasema wote. Nimesema wengi. Si ndio jamani? Ya. Sasa sema amina.
Amen.
Sasa Musa alikuwa na mtoto wa kiume, sijui tungapi. Musa yeye peke yake na mke wake wakawafanyia watoto nini? Tohara. Wakamfanyia mtoto wa kwanza, sijui na wapi, nadhani ni mmoja tu. Sasa mke wa Musa alikuwa sio Mwisraeli. Akasema, Musa, mbona huu ni ukatili? Si tunawatesa watoto wetu? Au Musa, hapana, mimi siko tayari watoto wangu tena tuwakate. Musa akamsikiliza mke kuliko nani? Mungu amekutana na Musa na Musa akawaokoa watu wangu Israeli. Musa anaondoka kabla hajafika, yuko njiani. Biblia inasema Mungu akatokea na hasira akataka kumuua Musa. Mimi nikajiuliza, Mungu unataka kumuua Musa wakati wewe mwenyewe ndio umemtoa kwenye kuchunga kondoo wa Yethro? Mungu anataka kumuua Musa kwa sababu Musa amemsikiliza Mungu, amemsikiliza mke kuliko Mungu. Na mke alikuwa na sababu tu nzuri. Tuwafanyie tohara watoto wetu, mbona wanateseka?
Wiki nzima mtoto atembee vizuri.